Taharuki imetanda mjini Sagana katika kaunti ya Kirinyaga baada ya vijana wa huduma kwa taifa NYS kuweka ua nusu ya mji huo kwa madai kuwa ni sehemu ya shirika la reli la Kenya. Wakazi sasa na wafanyabiashara walikaribiana na wasimamizi wa shughuli hiyo wakishangaa ni vipi shirika hilo limeweka ua na kuzingira nyumba zao bila ya ilani. Kulingana na wafanyabiashara wa Murithi Karanga, baadhi yao wako na hatimiliki halali na hawapaswi kufurushwa kutoka kwa ardhi hiyo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wa Sagana Warohi Kahiga, huenda nyumba zaidi ya 100 za mabilioni ya pesa zikabomolewa huku wakazi zaidi ya 300 wakiathirika.
Si hadi nyumba zetu wametoka na wenye ploti ni watu kama 30 wale ambao wamepewa hizi na wako na zile barua, wengine wako na lease, wengine wako na title deed. Sasa tunajua tuna uhaki kwamba hapa ni pahali tunayostahili kuwa tukiishi na tukifanyia biashara.
Na sisi wakati tulikuwa tunauziwa hizi maplot, tulikuwa tumeambiwa zimefika na huko pande ile ingine ya nyuma, na county government ilikuja na ikajenga hata barabara ya kuonyesha ya kwamba plots za reli ama area ya reli imefika nyuma ya hizi plot. Sasa sisi tumeshangaa sana kuona ati plot zetu na tumejenga already zimeanza kubomolewa.